Katika hali isiyokuwa ya kawaida siku ya juzi katika mazishi ya kifo cha mtoto Grayson, mtoto ambaye amepata umaarufu mara baada ya kifo chake kuwa cha utata na kuelezwa kwamba mama yake alimwacha na bodaboda na yeye kwenda kula bata na aliyekuwa mpenzi wake. Mtoto huyo ambaye pia ni mtoto wa hiari wa mwanamitindo ama mwanamitandao Chief Goodlove, ambapo katika msiba wake huo yametokea mambo mbalimbali ambayo hayakuwa ya kawaida, kitu ambacho kimeweza kupelekea watu kuunganisha dots na kuhusishwa imani mbalimbali za kishirikina ikiwemo watu wa Freemason na Illuminati na mambo kama hizo. Moja kati ya wahudhuriaji wa zoezi hilo la kuuaga mwili wa mtoto huyo Grayson huko mjini Dodoma, ambapo aliweza kutuelezea na kutupenyezea kwamba waliweza kuona vitu ambavyo havikuwa vya kawaida. Kwanza kabisa katika uchimbaji wa kaburi lake palikuwepo na vitu tofauti tofauti ikiwemo kaburi lile kuonekana na unyevu unyevu wakati palikuwepo pana jua kali, lakini pia wengine wakawa wanasema kwamba jeneza lake lilikuwa zito zaidi ya kawaida kwa sababu yeye ni mtoto mdogo tu wa miaka 6 mpaka 7, lakini uzito kwa watu ambao walikuwa wamebeba lile jeneza wamesema uzito wake ulikuwa ni mzito zaidi, unaweza kusema labda umebeba mtu mzima ambaye ni mnene, au sio bwana? Kwa hivyo matukio yalikuwa ni mengi sana pale, na watu ambao walikuwa wameweza kuhudhuria mazishi ya mtoto huyo basi wameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na yale ambayo yametokea hapo na kuyazungumzia na kuweza kutupenyezea sisi wadau wa Perfect Bongo TV. Na sisi tukasema kwa hiki ambacho kinahusishwa mtoto huyu, kwanza kifo chake kimekuwa si cha kawaida, kimekuwa cha kikatili kidogo mara baada ya jeshi la polisi kutoa taarifa na kusema kwamba kijana huyo alionekana kujeruhiwa na kitu kichwani, lakini pia sehemu za shingoni mwake kumeonekana kuna kuwa na kama vile mikwaruzo hivyo, inaonekana labda alikabwa, sijui alikuwa anavutwa na nini na nini na nini na vitu kama hizo, lakini pia kichwani inaonekana alibamizwa ama alipigwa na kitu kizito. Sasa sijajua inaweza ikawa ni nondo, mbao, jiwe ama kitu gani, lakini kwa umri aliyokuwa nao yule mtoto kile kifo kilikuwa ni cha kikatili sana. Lakini hata hivyo vimekuwa vikihusishwa vitu mbalimbali, wengine sababu za kibiashara, wengine sababu vitu kama hivyo, vitu vya kishirikina. Mambo ni mengi sana kuhusiana na story ya mtoto huyo Grayson. So kwa haya na mengine mengi basi usiache kuwa karibu na sisi, lakini pia nichukue fursa hii kuweza kuziombea roho zote ambazo zimetangulia mbele za haki basi ziweze kupumzika mahali pema peponi. Lakini pia mtoto Grayson pia naye aweze kulala salama, apumzike vizuri kabisa na aende mahali pema peponi. Na kwa hiki ambacho kimehusishwa hapa, wewe una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki? Japokuwa baba mlezi mwenyewe Chief Goodlove amesema ataenda nao jino kwa jino wale wote ambao wamehusika juu ya kifo cha mtoto wake huyo Grayson, ambaye ameweza kumsifia kwa mazuri mengi na amesema alikuwa ni dogo ambaye alikuwa hana tatizo na mtu, dogo ambaye alikuwa akifurahi naye, alipokuwa akipata nafasi kukaa naye basi wanakuwa wanafurahi, wanapiga story mbalimbali, na ni mtoto mdogo ambaye ni kama malaika, hana dhambi yoyote, hana makosa yoyote, hana ubaya na mtu yoyote, amekuwa tu akienjoy maisha yake. Na mama yake pia naye alikuwa akimweka katika lifestyle fulani hivi kama mtoto fulani hivi wa kisasa, mnyamwezi fulani hivi alivyokuwa akimpigisha pamba mbalimbali na kuonekana mtoto wa kisasa zaidi. So mambo yakawa ni mengi sana, wengine wakahusishwa ni kwamba labda baba mzazi wamekuwa na vita na mama yake, wengine bodaboda, sijui nini na nini, vitu ni vingi sana. Lakini kubwa zaidi walikuwa wanatuhumiwa ama wanashutumiwa kuhusika na kifo cha mtoto huyo Grayson, basi wote waliweza kukamatwa na jeshi la polisi limeweza kufanya kazi yake vizuri kabisa. Wote wameweza kutiwa mbaroni, lakini pia kupelekwa mahakamani na hukumu yao kupitishwa na vyombo vya sheria vinaendelea kufanya taratibu zake na haki itapatikana. Na nikuombe basi na wewe basi uweze kuendelea kutoa comment yako kuhusiana na hiki, lakini pia Nikuombe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni kubonyeza subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Perfect Bongo TV. Hili ndilo chaguo lako sahihi. Hapa ndiko sehemu yako sahihi ya kuweza kupata story, ya kuweza kupata habari mbalimbali na kuweza kupata na kukaa kijanja zaidi kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na sisi, endelea kucomment, endelea kulike, endelea kushare video zetu na habari zetu.